Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niungane na wenzangu kukupongeza kwa mara ya kwanza, unatuongoza vema. Tunaamini tumepata mwenyekiti sahihi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uhaba wa muda nitaweza kuongelea mambo machache ambayo naamini wizara ikiyafanyia kazi watakuwa wametunusuru sisi wananchi wa mkoa wa Songwe, hususani wilaya ya Songwe yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kusema kwamba nilitamani sana niwapongeze watendaji wa wizara hii kwamba wanafanya kazi vizuri, lakini nikikumbuka machungu ambayo tunayapata na watendaji wao wa chini kule chini, roho inakuwa inaniuma kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme hii ndio wizara pekee ambayo haina mahusiano mema na sisi wananchi. Na kimsingi tumekuwa tunalia nao kila eneo. Na tunaona kabisa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri ni watu wema. Tunawaza ni kwa nini watu wao kule chini wanakuwa na roho za kiukatili namna hii kiasi kwamba inakuwa kama wao kanisani hawakujui. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuongelea swala la wavuvi ambao wanavua katika Ziwa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua uvuvi ni kazi kama kazi zingine, na wale wavuvi wanafanya kazi zile kuweza kujipatia kipato, kusustain maisha yao na watoto wao na ndugu zao wa karibu. Lakini mambo yanayotendeka katika hifadhi ya Katavi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo magumu ambayo yanasikitisha. Wavuvi wananyanyaswa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na sidhani kama taarifa hizi zingekuwa zinafika kwao viongozi wetu waziri na naibu waziri, kama haya mambo yangekuwa yanaendelea. Nina taarifa kutoka kwa wavuvi ambao wanapatikana katika kambi za hizi kambi za na Kichangani, Malangali, Kasimanyenze, Kambang'ombe na zinginezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kuna kambi nyingi. Wavuvi wale wanalalamika kwamba magemu, sasa sijaelewa magemu na uvuvi, kwa nini wanawaingilia wavuvi kwenye kazi zao eti kisa tu hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, magemu wanaolinda hifadhi ya Katavi wamejitengenezea mazingira ya kujipatia kipato kisicho halali. Wamekuwa ni watu ambao wanawatishia wavuvi kwamba wakiwakuta kando kando ya ziwa wanaendelea na shughuli zao, wanawatishia na kuweza kuwapola mali zao. Lakini pia wamejitengenezea utaratibu wa kupata rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamejitengenezea utaratibu wa kupata 300,000 kila wiki kwa kigezo tu kwamba wavuvi wanaofanya kazi kule kwamba hawatakiwi kukanyaga ardhi ya hifadhi. Na mwisho wa siku tunajiuliza kwamba ile hifadhi imewekwa kwa ajili ya kututesa au imewekwa kwa ajili ya kutusaidia kama taifa tuweze kupata kipato. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu kisichoweza kuongeleka. Mimi naamini kabisa wizara inaweza ikatafuta namna ya kucompromise na wavuvi ili mwisho wa siku serikali ipate pesa yake, badala ya hizi 300,000 kuendelea kuingia mifukoni mwa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ingeweza kutoa vibali halali kama inavyotoa vya watu kuwinda, kufanya nini. Wavuvi wanapovua samaki wao waweze kuanika kando kando ya ziwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wavuvi wamekuwa wakiendelea kupata tabu hii pale wanapoonekana hawana pesa ya kuwapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachomewa vitu vyao. Wavuvi wanachomewa mitumbwi, wavuvi hao wanachomewa ngalao, lakini chumvi zao zinaloanishwa. Lakini pia hata samaki wale ambao wameshakauka, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachomwa moto. Sasa hebu jiulize, mtu kawekeza pesa yake, ni mtaji, ndio inamfanya afanye maisha, vinachomwa. Afu anaishije? Anaenda kuanza vipi maisha upya, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mambo haya ambayo yanakuwa yanaendelea, kwa sisi wanawake tunajua kabisa, imeshaelezwa hapa, ndio wanaofanya mazoezi ya kubaka wanawake. Sasa najiuliza kwamba kuwa mwanamke ni kosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba kwa kweli sina amani na askari hawa, na ningependa kuona kwamba serikali inakuja na tamko au na neno ambalo kwa kweli litatufariji kuona kwamba wako kwa ajili yetu na sio kwa ajili ya wanyama tu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga hoja.
Asante.